Naam, niko na mzee wa utopolo wa Yanga hapa, Da Young Africans, ni maarufu, hakuna asiyeweza kumfahamu, kila mmoja anatamani kusikia akitoa neno. Tuko hapa uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tuko hapa wote tunawasubiri Da Young Africans ambao wanashuka majira hii ya saa 2 hii za usiku. E bana, mambo vipi?
Eh bwana, safi kabisa. Wakurungwa tupo ndani ya nyumba. International Airport, uwanja wa kimataifa wenye hadhi zake, yaani uwanja una hadhi kama Yanga. Na ndio maana hapa sasa tunasubiria bingwa wa nchi ateremke, bingwa alodhulumiwa goli lake halali kabisa, na ndio maana kila tunapopita tunaitwa wakali wa hizi kazi.
Atelemke.
Kama unabisha kama sisi sio wakali wa hizi kazi, kamuulize Mama Meli alichokutana nacho jana. Alichokutana nacho jana tumewacha mdomo wazi, na mpaka sasa hivi wao wenyewe wanajua kabisa Yanga alistahili kupewa lile goli, ila kutokana na ukilitimba tu, kwa sababu ile timu ni rahisi wa CAF
Alistahili kupewa au alishinda kabisa?
ile mechi alistahili kupewa goli na ameshinda kabisa kiuhalali. Na ndo, ukitaka ujue hilo, angalia kwanza goli lilivyopatikana. Refari akaanza kububujika baada ya kuruhusu kati, anaanza kuboboseka, anaanza kuongea na wale wa ndani nani wanaokaa kwenye maveiala wale. Sasa mimi najiuliza kama sio goli halali, kwa nini alianza kuorganize na wale kuwepo ndani?
Video assistant.
Sasa okay, amelizisha amesha ewa.
Kulikuwa kuna mtafaruki ndio maana akawa anauliza.
Sasa kama kulikuwa kuna matafaruku, mbona kwenye faulu alofanya ngoja, kwenye faulu alofanya Lomalisa, mbona alikwenda kuangalia VAR?
Paulo
Sasa kwa nini hakwenda kwenye goli?
kwa nini asiende kwenye goli
Sijui mnaelewana, sijui.
Tunaelewana.
Ukitaka ujue kabisa kwamba lile lilikuwa ni goli halali, aliogopa kwenda kufuata VAR kwa sababu VAR yenyewe kuna imeshaandika goli weka kati, lakini kutokana na ile timu ya rais wa CAF wakaamua kutunyonya sisi.
na muda wenyewe?
Unaujua ule msemo kama ng'ombe maskini azee, unajua huo msemo? Kwa hiyo wakaamua kutunyonga sisi wanyonge, lakini tunasema huyu mama Meli kaingia kwenye 18 za wananchi.
Nafahamu.
Unajua ule msemo kwamba ishi mpaka ishi na itaisha tu. Eh bana, hii hainyamaziki.
Lakini
Tunakwenda kwa buruta. Lakini sasa unajua ile timu ya rais wa CAF na barua hii ya kwenda kukata rufaa unaipeleka kwa rais wa CAF. Yaani hapa sasa mbuzi kala shamba la bwana mbuzi. Sijui umeelewana?
Tunaelewana.
Yaani mbuzi kala shamba la bwana Eli. Kwa hiyo mbuzi wa bwana Eli shamba la bwana. Yaani sasa hapa sasa unaweza ukapeleka nani kwamba unataka kukata rufaa, lakini inaweza kasikilizwa, lakini ikatokea wanasema wanamfungia refa afu matokeo uwanjani kama hiyo. Lakini mimi nawaomba viongozi wa Yanga, wanasema CAF wapo chini ya FIFA duniani kote, anayesimamia mpira duniani na FIFA, na ndio maana kuna hata jeshi linaitwa Interpol.
FIFA wenyewe. Nitapona.
Interpol ni jeshi la Umoja wa Mataifa na ambao nchi yako kama haieleweke eleweke, Interpol ndo wanasimamia, wanakuja wale wakija wale waulize kaka, wale wanasimamia kila kitu duniani kote, na ndo hata mpira wenyewe ndo unasimamiwa na FIFA. Kwa hiyo hii tunaanza kwa CAF, tukiona CAF analeta cha kubanga cha kubanga, tunakwenda kuwasweka kule FIFA.
Na mtani wako Simba Sports Club ametoka kule Cairo akipasuka goli 2-0, goli la pili akifungwa dakika za mwisho la mkwaju wa penalty. Una nini la kuambia mashabiki wa Simba?
Kwanza mimi Tanzania hii sina mtani ambaye anatutia fedhea katika taifa hili. Katika timu nane kwenye, nazungumzia kwenye mkondo wa kwanza kabisa. Katika timu zilizokuwa zimeingia robo finali, namaanisha timu nane. Mechi ya kwanza kabisa mimi nimecheza na hawa kina Mama Meli, TP Mazembe amecheza na wenzie, wale wenzie wamecheza na wenzie. Sasa katika zile timu nane tunakwenda kuangalia usiku alogongwa huyu. Yaani katika zile timu zote TP Mazembe na mwenzie sare, nani sijui na mwenzie sare, mwenzie sare, lakini mtoto wa Mudi ndo kagongwa peke yake.
Mmoja.
Kwa hiyo inamaanisha kabisa Tanzania hii mimi niko peke yangu, mimi sina mtani bana. Toto lile bovu. Na ndio maana sasa uwaga tunasema kabisa kwamba timu lile huwaga linashinda kwa njia ukinyemba. Bila ukinyemba mpira wake ndio ule tuliouzoea. Mpira ambao tumeuzoea watoto wa Mode tulomgonga tano, mpira tunazoea watoto wa Mode alovogongwa na wale nani maana lalali, mpira ambao tunazoea watoto wa Mode alogongwa na wale akina Mbangula pale Morogoro, huo ndio mpira. Lakini waloshinda goli sita, ule cha kubanga cha kubanga shema yake ema wizard kaka.
Sasa mzee wa Uto, mashabiki wanaokutazama sasa hivi kupitia Kapaka TV wanatamani kusikia neno. Watu wengi walizani labda uko South Africa na wewe ni mshabiki nguli kindakindaki, kwa nini wanakuona airport hapa umekuja kuwapokea wananchi? Sababu ni ipi?
Wanakwambia mipango sio mitumizi, unaweza ukaweka mipango na mipango yenyewe kaenda fyongo.
Ndio.
Kwa hiyo waliokwenda wameenda, lakini waliobaki Tanzania, hebu angalia nyama zangu. Wewe bwana, kuna kitu nimepungua hapa?
Hamna.
Kuna nyama nimepungua humu.
Hapana.
Kwa hiyo sasa mimi ninachokijua mimi ni shabiki wa Yanga na ni mwanachama wa Yanga. Na ninapokuja hapa sio kwamba namfuata mtu fulani, mimi naifuata Yanga. Na ndio maana duniani kote sina timu nyingine zaidi ya Yanga.
Yanga.
Kwa hiyo hakuna anayemfuata, na ndio maana tunavyohamasisha.
Unavyotuona hapa, hatumhamasishi mtu kwenda kufunga ndoa nyumbani kwake, bali tunaihamasisha Yanga. Kwa maana mashabiki ambao wamekuja wameshindwa kuja Benjamin, unakumbuka uwanja, walioshindwa kuja Mwalimu Nyerere International Airport, tunawawakilisha kwamba wananchi tupo. Mimi unavyoniona mimi natimba, mimi nimewakilisha maelfu ya mashabiki na wanachama na unaona Tunawakilisha, unaona
Tunaonesha. Hatuamini kampuni gani, tunaonesha kudhihirisha kuwa ndani ya taifa hili mtetezi alikuwa ni Yanga tu peke yake, ni Yanga peke yake. Na nasikitika sana wale wanyama, maana wale ni wanyama Wale wanyama wadudu pori wanaishi porini, kulialia.
Wadudu.
Mama anatangaza Royal Tour, akitangaza Royal Tour anahitaji watalii waje kuangalia wanyama. Nyie mnalilia mpe usafiri mwende wapi, na wakati mama anatangaza Royal Tour, hawa watalii watakao kuja wataona wanyama gani? Na wakati nyie ndio mnatangaza kila siku anakesha
Wabaki nyumbani.
Yani inastahili. Mama ana akili sana, ndio maana kafikiria wananchi waondoke na ile beji Tanzania the Royal Tour. Hawa wanyama.
Naam, hawa ni baadhi ya wachezaji. Tunamuona El Captain Zawadi Mauya, Master Mauya huyo, Captain Al Captain Mwamnyeto, Zawadi Bakari El Captain Mwamnyeto, mchezaji wa Young Africans, fantastic captain huyo, kama unavyomuona katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na akiwa amepita hapa na kwenda katika eneo hili la magari. Kembe timu.